One, two.
Mikono soft, marashi matamu, nani mwingine kama sio Sweet Sophie?
Kumbukumbu ni kama moshi, yakishapita amepita, hata ufikirie mara ngapi hawezi rudi nyuma.
Sophie, waendeleaje?
Mimi nina kumbukumbu nyingi za mahali hapa, kumbukumbu nzuri, ila nikizikumbuka moyo wangu wapasuka. Nakumbuka hapo ndo niliponifanya nikajihisi mwanamke kamili.
Katika hii karatasi nimeandika ahadi zangu zote kwako.
Kwenye hiki kijikaratasi nimeandika ahadi zangu zote kwako. Ahadi ulizovunja, bado ulikuwa mwanamume wa kwanza kwa mwili wangu, na siku hiyo niliamua kujipa kwako kama mwanamume wa kwanza, kama zawadi ya kuonyesha jinsi ninavyokupenda. Lakini wewe,
Wakati mwingine kile unachotaka ni uhakikisho tu, na ukishapata uhakikisho unaamua utakapopeleka maisha yako.
uko na mtoto sasa, mshughulikie. Mimi pia nina maisha mbele yangu, wacha nijipange, usijipotezee muda.
Nimeamua sasa. I have to move on.
Ulishakula tunda, mbegu ukapanda. Tunza mche wako, umwagilie maji, baadaye upate matunda zaidi.
Ukweli gani?
Gani tena kama si wewe kumlaghai Sophie?
Uliambiwa na nani? Na Badi. Na Badi alijuaje?
Kwani haukuwa unajua kuwa hakuna siri kati ya watu wawili?
TJ. Nilijua tu TJ hawezi funga lile bakuli lake. Ngoja. TJ hawezi mwambia chochote Badi kunihusu. TJ alikuambia wewe na wewe ukaamua kufungua hilo bakuli lako na kumropokea Badi kila kitu, si ndio?
Ama wewe uliamua kumlaghai Sophie ili ulale naye, na Sophie akaamua kumwambia Badi ukweli ili ajipe imani na nafsi yake.